Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa moja kwa moja ukiendelea kuifuatilia YouTube channel yako ya Mangala TV. Mimi niseme asante kwa wote ambao mmekuwa wanafamilia na mkiendelea kuisapoti Mangala TV. Basi shaka wewe ni muhimu kwetu sisi, wewe ni mtu ambaye naweza nikasema tunakutegemea, bila ya wewe sisi si kitu. Tuna mengi ya kuzungumza, tuna mengi ya kukwambia, lakini kubwa ambalo tunakuandalia hii leo ni taarifa ambazo zimetufikia. Taarifa hizi ambazo kwa namna moja ama nyingine si taarifa nzuri, taarifa ambazo zinahudhunisha kidogo, taarifa ambazo zinaleta sitofahamu. Moja ya taarifa ambayo tumeipokea hivi sasa katika klabu ya Young African, klabu hiyo ambayo hii leo ikiwa inajiandaa kucheza mchezo wake CRB, mchezo dhidi ya Azam FC. Da Young African, basi la Da Young African likihusishwa na kupata ajali mbaya kwelikweli. Ajali hiyo iliyotokea hii leo alfajiri. Bado tunaendelea kufanya jitihada kuona namna gani mambo yalivyo, lakini tunaambiwa ajali haiko sawa, wachezaji ni majeruhi kwelikweli. Pigo kwa klabu ya Young African, nini haswa kilicho tokea mpaka sababu ya ajali hii? Tumeambiwa ajali hii ni uzembe wa dereva alikuwa akiliendesha basi hilo la Young African. Moja ya jambo ambalo linazidi kuzua taharuki kwelikweli. Viongozi wa Young African wakiwa wamepagawa, wamepata taharuki kutokana na tatizo hilo. Mchezo huo ambalo kuwa unatakiwa kuchezwa leo bado hatujapata taarifa, lakini kwa namna ambavyo mambo yalivyo, basi mchezo dhidi ya Azam FC hautofanyika hii leo. Viongozi wanafanya jitihada za kukutana ili kuona wangapi wameumia, wangapi wako salama, lakini binafsi taarifa ambayo nimeipokea, ajali ni mbaya kweli kweli. Pichani kama unavyoona, hilo ndilo basi la Yanga lililoacha njia na kupata ajali. Nini haswa shida? Tunaambiwa ni uzembe wa dereva ndiyo uliosababisha haya yote kutokea. Bado tunaendelea kufanya jitihada za kupata viongozi na kuzungumza naye. Mimi niseme tu, wewe utakiwi kutoka katika YouTube channel yetu ili tuone namna gani jambo hili lilivyo ama jambo hili linakuwaje kuwaje. Asante, endelea kufuatilia Mangala TV.